Haina shida kabisa, mimi nipo nyumbani, karibu sana. Sawa sawa. Yaani tunapozungumza hivi mimi nipo nyumbani. Yaani kiukweli nimefurahi sana. Sana. Aya aya. Wewe Neema.
Be.
Kaka yako yuko wapi?
Kaka yumo ndani.
Hemu muite aje.
Sawa baba. Kaka. Kaka. Unaitwa. Baba tayari.
Mbona mpaka sasa hivi umejificha ndani? Kulikuwa kuna nini unafanya?
Nilikuwa nimepumzika tu baba.
Ah. Sasa mimi nimewaita hapa, kuna taarifa ambayo nimeipata. Bila shaka mnamfahamu vizuri shangazi yenu ambaye anaishi mjini.
Ndio baba, tunamfahamu
vizuri. Sasa tunapozungumza hivi yuko njiani anakuja.
Baba, shangazi yupi huyo?
Wewe na wewe unjui shangazi yako Mkula? Eh?
Baba achana naye, huyu atakuwa na shida zake. Mimi baba nimekuelewa na tutakuwepo.
Sawa. Ninachotaka sasa kutoka kwenu, msije mkatoka hapa sasa hivi kila mmoja akawa na landalanda sehemu ambazo hazifahamiki. Tukae sehemu moja tutulie. We Neema, Neema, Neema. Hii? Jamani. Iki nini hiki tena?
Mimi mwenyewe sielewi.
Huyu mtoto siku hizi naona ameanza kukosa heshima. Ananikosea adabu mpaka mimi baba yake. Yaani mimi namueleza vitu vya msingi, ananyanyuka hapa anaelekea ndani. Tafasiri yake ni kwamba hata mimi ananiweza. Sasa Jose, nisikilize. Huyu dada yako kaa naye chini na mzungumze. Wewe ndiye mwanaume ambaye nakutegemea hapa. Mwelekeze. Na shangazi yenu akija hapa, nataka wote muwepo. Sawa sawa?
Sawa baba, usijali. Sisi tutakuwepo na atatukuta shangazi.
Sawa. Yaani kiukweli nilipopokea taarifa za ujio wako, binafsi nilifurahia sana. Unajua watu ambao mnaoishi mijini bana, mnapokuja vijijini kwetu huku, sisi kwetu ni kama vile neema.
Ni kweli kaka.
Karibu sana.
Asante.
Kama ulivyotuacha na hapa ndipo sisi ambapo tunapopatikana kikweli.
Asante sana kaka yangu. Aisa kaka, na mimi pia nimefurahi.
Shangazi, karibu sana.
Asante sana Joseph.
Karibu sana huku nyumbani kwetu hapa.
Nashukuru.
Karibu sana.
Jose, umekuwa mkaka. Umekuwa sana Jose.
Kweli ni kweli, ni kweli shangazi.
Neema. Neema.
Wewe Neema. Shangazi yako huyo. Msalimie.
Neema amekuwa mdada jamani.
Sasa dada, sababu na mazungumzo. Joseph, naomba mnipishe mara moja na mwenzako Neema ili niweze kuzungumza na shangazi yenu.
Sawa baba. Shangazi.
Be.
Karibu sana shangazi.
Asante sana Joseph.
Haya, sawa.
Sawa. Haya. Joseph, usisahau basi zile mihogo.
Haya, sawa.
Wewe Neema, unajua hawa mara nyingi huko vijijini wamezoea mandazi na skonzi. Hakikisha unaandaa miogo na usisahau maziwa mgando. Sawa sawa eh? Dada, yani leo kwa sababu umefika kijijini, amini utakula chakula cha asili kabisa. Dada, Karibu sana kijijini kwetu.
Bi kaka. Kaka, asante sana.
Kama ambavyo ulivyotuacha ndivyo unavyotukuta hivyo hivyo kama unavyoona. Bahati nzuri umekuja katika kipindi cha kilimo.
Kama unavyoona mtama kule unavyomea umekuwa wa kijani mtupu.
Kweli mtama umependeza sana kakaangu.
Sisi tunaendelea kudumisha mila bana.
Ndio maisha ya kijijini.
Niambie dada yangu.
Sasa kaka, ujio wangu nimetoka huko na jambo moja tu la kukueleza kaka yangu.
Sawa.
Kaka, kule ninakoishi mjini biashara zangu zimedolola sana. Nikaona ni vyema niende kwa kaka yangu kijijini, angalau nije niuze shamba ili nipate kuendeleza miradi yangu vizuri.
Umetoka mjini umekuja hapa kijijini kwa lengo la kuuza shamba.
Ndio.
Dada, sijawahi kukukosea, sijawahi kukaidi kwa kauli yako yoyote, na wala sijawahi kufikiria kukwazana na wewe. Lakini katika hili swala la kuuza shamba, I say, sitaki kuwa na kauli zenye kukuridhisha ili nikufurahishe. Hapana, sipo tayari, sitaki.
Lakini kaka, mimi nitauza upande wangu na kwako nitauacha. Kumbuka ile mali ni ya kwetu sisi sote wawili. Alafu isitoshe kaka, sijauza ng'ombe, ninauza shamba tu.
Dada, unafahamu vizuri kabisa kwamba sisi hapa kijijini hatuna biashara wala hatuna kazi ambayo tunalipwa serikalini kila siku ya mwezi. Yale mashamba ndo kipato chetu sisi. Tukilala tukiamka tunawaza kwenda kulima. Alafu wewe unatoka tu huko mjini unakuja hapa unataka uende ukauze mashamba. Sisi unataka tuishije? Unataka tufe njaa? Unataka tuchekwe? Na isitoshe hizi mali zimeachwa na wazazi wetu. Sisi tupo kama waangalizi, tupo kuzisimamia hizi mali, kusimamia haya mashamba, alafu unataka tuuze? Hapana, nisikudanganye dada yangu, sitokuridhisha kwa chochote. Shamba sipo tayari liuzwe, sitaki. Na kama hauna mada yoyote ya kuzungumza, I say, unaweza ukarudi mjini.
We Neema,
Be.
mbona kama unaonekana hufurahishwi na ujio wa shangazi? Kwa nini?
Simpendi.
Humpendi?
Eh.
Yaani haumpendi kwa nini?
Simpendi tu, simpendi, simpendi basi.
Unaposema humpendi manake una sababu. Sasa hiyo humpendi mimi sikuelewi. Niambie humpendi kwa sababu gani?
Simpendi, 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 simpendi bila sababu.
We Neema. Neema.
Inabidi utuweke wazi. Shangazi, hivi ni kimoja kizazi, wewe na dadi. Wewe na dadi. Shangazi, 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 unatutesa sana. Shangazi, shangazi.
Vijana, mbona mmeniweka sana? Mlikuwa wapi?
Ah, bi mkubwa, kuna kamisha tulikuwa tunakafanya chapu kidogo pale, ndio maana tulikuwa tumechelewa, lakini tungeliwahi.
Sawa, nilichowaitieni hapa sasa, nataka mnifanyie kazi yangu moja tu. Ninahitaji yule kaka yangu, si mnamfahamu?
Naam, tunamsoma
vizuri. Yule mwenye kitumbo kikubwa
huyo huyo. Kuna mwingine
tunamjua vizuri tu.
Yaani yule kaka sitaki nilione jua la kesho, mmalize kabisa.
Eleweka bi mkubwa.
Sio kwamba baadaye tuje tumalize kazi mpunga ukosekane. Wa bi mkubwa, sisi tunafanya kazi fresh, ila kuhusu mpunga tusizingwane baadaye tukimaliza kazi.
Msiofu vijana, mpunga hauna shida kabisa. Mimi pesa ipo, msijari.
Tunalisoma hilo.
Basi poteeni.
Aisha, tumekuita hapa kwa jambo moja tu.
Be madam.
Tumekaa na bodi ya shule tukaamua tukusimamishe kidogo kutokana na michango hutoi kwa wakati. Michango imekuwa ni mingi
Lakini madam, mimi nakuomba mnivumilie tu, hali ni ngumu. Kakaangu anapambana, akipata pesa nitaileta.
na kuelewa sana, lakini sasa tukisema tuvumilie kila mwanafunzi anayekuja anaomba kuvumilia, tutavumilia wanafunzi wangapi hapa shuleni?
Neema, hivi wewe una shida gani? Unajua toka siku ya kwanza ninakupatia taarifa za ujio wa shangazi yako hapa, sikuelewi unafanya nini. Una matatizo gani na shangazi yako wewe? Sasa naomba unisikilize kwa makini hiki ambacho ninachokizungumza kwako. Tabia ya kuwa unamuona shangazi yako unavuta huo mdomo, kuna siku nitakuja niuvute kama ambavyo unavyovuta. Mtu mzima anakuja unaambiwa unavuta vuta mdomo, shida yako nini? Alafu nakuuliza umenikodolea tu macho, wewe kiziwi. Kwa nakuuliza umejifanya kama vile usikii. Kiziwi. Eh? Wewe ni kiziwi? Oh, dada.
Be kaka.
Karibu. Karibu sana. Unajua nimekaa hapa muda mrefu na binti yako tulikuwa tunajaribu kuteta kidogo. Vipi lakini huko ulikotoka? Haujapotea kweli?
Uko sijapotea kaka, mimi ni mzaa hiki kijiji, nitapoteaje kaka yangu?
Unajua bana, nyinyi huko mjini mmezoea mara nyingi kutembea kwenye magari. Mnakanyaga rami, kwa hiyo mnapokuja kwetu huko kidogo, ukitembea kidogo tu chaka. Karibu sana.
Asante kaka.
Lakini pia hujachelewa. Hata mimi hapa nimeshika jembe, nilikuwa nafanya maandalizi ili mradi nikuchukue nikupeleke kule bondeni, uende ukaangalie majaruba kidogo, uweze kuona pia na mazao jinsi yanavyomea.
Kaka, ningekwenda lakini nimechoka sana, naomba tu nipumzike.
Basi sawa, mimi naomba nikuache na binti yako hapa muendelee kuzungumza.
Sawa kaka.
Basi nyinyi mbaki salama.
Ay, kaka.
Sasa wewe rudi nyumbani, kamwambie kaka, kama ni kaka, baba mzazi au mlezi yote unaishi naye kwamba nimerudishwa nyumbani mpaka atakapokamilisha michango yote, sawa?
Lakini madam, nilikuwa naomba tu nisaidie.
Hata hivyo tumekusaidia sana Aisha. Toka mwezi wa kwanza mpaka leo ni miezi mingapi unajua? Sasa hapa iliyoamua ni bodi. Warudi nyumbani, kawaambie wazazi kwamba michango ya shuleni inahitajika, sawa? Nawaambia wajitahidi sana, maana tunakuelekea sana kipindi cha mitihani. Umenielewa?